And I'm saying this with all the seriousness I can muster. We are destroying our country for purposes of politics. The president and the government are playing, just for survival. And then because of that, anything goes. We can't lose lives day in, day out. We have a problem. Let's stop this pretense. We have a serious problem. And it's abundantly clear the government has chosen. The president and the government have chosen this as a way of life.
Former minister for Interior.
Former minister, yeah. Alikuwa ana condemn the act yenye ilifanyika jana Homa Bay over the weekend.
Ah, okay. Okay. Goonism and stuff.
About the Goonism, yeah.
Begin our bulletin with ugly scenes that rocked the Linda Mwananchi rallies in Homa Bay County. One vehicle was torched, several people, including journalists, injured, and 17 suspects arrested in a drama day filled that was witnessed at the Linda Mwananchi tour in Homa Bay County. The attacks targeted at Linda Mwananchi supporters started on Saturday night when goons attacked Homa Bay Tourist Hotel, where they shattered windows, destroyed property and stole items before leaving on motorcycles. The county remained inaccessible as main highways were blocked using stones and logs.
Hata ile report yenye ilitolewa na Kofi Annan, the Kofi Annan report yenye ilitoka about goonism and how it's going to affect the 2027 elections.
Yeah.
Ni kitu ni kama inakuja kukaa into reality. Juu ukiangalia vile wanasiasa wanaendesha siasa zao, it's most likely ya kwamba inaenda kuhappen. Sasa alikuwa ana condemn the whole act of goonism and how the government vile ambavyo wanatumia vijana vibaya kuleta havoc ama chaos wakati wa rallies za opposition.
The Kofi Annan Foundation has just announced in a report that it has found that Kenya is among the top 10 countries in the world that is likely to experience election violence. And unfortunately, the signs are actually out there. We're now seeing the use of goons. The opposition says the government is actually using goons to intimidate them.
Sijui kama ni gazeti ya jana ama ni ya leo ilikuwa imeandika battle for Baba's base or something. So inamaanisha kwamba kuna watu wanapigania kile ambacho kilikuwa ni cha Raila Odinga. So kuna Wanga angetaka hicho ama hao watu followers wa Baba waingie kwa broad based.
Kwa broad based, yeah.
Sifuna naye anataka kuwachukua. So what we saw yesterday is just two people trying to inherit Baba.
Baada ya baba, baada ya baba, wakisikia baada ya baba ni babu, wanasikia uchungu zaidi.
But one is already in government through broad based, that is Wanga.
Yeah.
So akona support ya government to do whatever it takes to take these votes to William Samoei Ruto.
Yeah.
But I think the question that Matiang'i is talking about is a vital question.
Yeah.
At what expense? Like, at what expense are you doing this?
Yeah.
Does it mean because of votes we are willing to do anything and everything? Kama kuna kitu moja yenye William Ruto amefanya katika maisha yake ya siasa ni kuonyesha kwamba he's willing to do whatever it takes.
Yeah. To remain.
Whatever.
Whatever it takes, just to remain in power.
No, good. No. Ama to get whatever he wants. No, mtu yote mwenye anafikiria hivyo is a very dangerous person to be.
Yeah. Sana.
Because they're only thinking about now.
And they're only thinking about themselves, not any other person.
Good. Only themselves and only about now. Because in future, I'm telling you, there's no action without a reaction. Hizi vitu unaona zina happen right now, zitakuja kutuhaunt hapa mbele. Na zitatuhaunt vibaya sana. There is no way that these goons will just come and disappear hivi mara moja.
Itakuwa kazi ngumu.
It's either they're going to be, all of them are going to be killed, ama they're going to morph into gangs and they're going to terrorize the Kenyans.
See, the other time Rigathi was talking about goons, anasema kwamba hadi kuna zile bunduki ambazo kwa serikali wanasema zimepotea, lakini in reality according to Rigathi alikuwa anasema kwamba zimetolewa kwa system ndio ziweze kupewa goons ili waweze kuoperate ama kucooperate pamoja na askari huku nje ya kucounter attack hizi rallies za opposition.
2024, during the Gen Z and Saba Saba protests, the government told us that guns were stolen from Kikuyu police station. The truth of the matter is that no guns were stolen. They never left the police station. Those guns were removed from the police records to be available to goons and rogue police officers to carry out illegal attacks and assassination of Kenyans.
Exactly. Hukuona what happened when Rigathi's vehicle was shot?
Yeah, akiwa Nakuru.
Was shot at. Mpaka headline ilikuwa imesema "Gachagua survives an assassination attempt."
Yeah.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na wandani wake wa chama cha DCP walisitisha mkutano wao eneo la Kaptembwa, Nakuru Magharibi, baada ya msafara wao kuvamiwa na magari kuharibiwa kabla ya kufika eneo la mkutano.
Unaelewa? Like, are we now taking our politics to that point where anything goes, mpaka marisasi?
As a democratic country, mi na expect msee yote akuwe very free kwenda mahali, kwenda kuongea sera zake. Watu wa Homa Bay, watu wa Linda Mwananchi walienda pale kuongea tu nao, na at the end of the day watawaacha pale. Wewe bado ni kiongozi wa pale. I think you have more time ya kuinteract na wao juu hata wewe uko area. Alafu wewe pia unajua, tuseme ako kwa broad based government, ni mtu pia angependa kuenda mahali kwingine. Sasa unaona ukihusishwa na siasa kama hizi za vita, alafu wewe pia utahitaji Siasa duni, alafu wewe pia utahitaji kuenda mahali kwingine, labda uende ukampeni.
Siasa duni.
Like hiyo itaendaje? Juu unajua kuna wale watu labda watasema pia, "You did this vile tulikuwa huko, na sahii huku pia si ni wasee wa one term, huku hamfai kufika pia." Tunaona like ile democratic act haitafanyika. The people are the ones to decide. We kazi yako ni kubonga tu.
For sure.
Lakini mbona watu wafikie hatua ya kwamba they don't want other people to express themselves and maybe to gain that popularity in a certain area?
It's a very backward way of thinking. It's a thing that we should really abandon. Na najua siasa yetu ni chafu.
Sana.
Siasa yetu ilichafuliwa na Moi. No, tulikuwa nasema we need to get rid of these people who went to the Moi School of Government, of governance, of politics.
Wale wote ambao wamekuwa associated, wamehusika na Moi, tuwatoe. Ni kama ile tu wanasema, nionyeshe rafiki zako nikwambie tabia zako.
Exactly.
Kuna wale watu tu ambao ukishikana na wao, some percentage wewe pia unaweza kuwa yeye.
Good. There's a way that Moi managed our politics that is not ideal, is not admirable, and it's a way that we do not want to see in the new, ama in this constitutional dispensation. So wale watu wote walikuwa na Moi, hakuna vile uta expect wa obey this constitution kwa sababu walishaonyeshwa tabia mbaya na Moi. That is why it's very important that in the forthcoming election we get rid of all those Moi students. Wakwende kabisa.
Swali ambalo labda ningependa tuzungumzie, ni kitu gani ambacho tunaweza fanya ambacho labda kitatoa hizi stori za goonism? Labda ni kutoa the whole government kwanza, ama labda hata tukitoa, but kuna wale kidogo ambao labda wako kwa serikali bado watakuwa wanahusika na.
You see, goonism is a problem that has come with this government because the previous government didn't have goons. Na hata kama walikuwa na goons, hawakuwa You understand?
Hawakuwa wana operate this way.
So this problem is a problem that the Ministry of Interior can solve within one day wakitaka. One day tu wakasema hatutaki goons.
It's just a command. Aseme tu ikuwe hivi.
Bro, kulikuwa na Minister of Interior alikuwa anaitwa Michuki.
Yeah, Michuki, yeah.
Michuki alimaliza Mungiki. Mungiki was such a notorious terror group.
Mungiki ndio ulikuwa unaleta matata katika Nairobi. Hii wizi mwingi na mambo ingine ni wao walikuwa nayo, na naona mtu mmoja anasema wanasumbua machifu. Hiyo ni porojo.
Ilikuwa wameget to a point that they're even cutting people's heads and putting sticks on them. Unaelewa? That guy finished Mungiki. You understand?
That is Michuki now.
Michuki. All the power to erase the existence of goons rests with the hands of this interior security minister or docket. But he's sympathetic towards the goons kwa sababu it is this government under William Samoei Ruto that has introduced goons. So unless this government goes away, the problem of goons will be with us.
So, I think ni kama hii serikali inatumia goons as their point of survival.
As a way to manage politics.
Yeah. Ingekuwa labda it's both ways, labda wase wa government pia wakienda mahali wanakuwa attacked, tungesema. But unajua inatokea tu wakati wase wa opposition wameenda mahali.
So you know it comes from the government.
Yeah, from the government. So it's a way to counter effect the opposition.
For sure.
Of which hatungetaka iendelee kama hivi.
Has to come to an end. But unfortunately, haitaacha mpaka this government itoke. That's why government lazima itoke.
The best way to eradicate goonism ni kutoa tu the whole government.
For sure.
Yeah.
President Ruto will not be re-elected. I want the world to know that. Because he has no pathway To re-election. All the people who voted for him have left. Those who did not vote for him have not gone to him. Anybody following him, you're on your way to opposition.
That is Caroli Omondi. It's a good way of reasoning, but it's also good to know that William Ruto is not a fool. Tukicheza na tukikuwa this confident,
Bado anaweza tutoka.
Anaweza kututoka. So just saying that the people who are with him have left him is not enough. It's to make sure that those people who have left him now are fully with you. Unaelewa?
Ndio ukuwe sure kabisa vile wametoka huko wamekuja kuongeza huko.
Good. Kitu anasema ni ukweli. Lakini it is the strategy on how to win this election should be the most important one kuliko kuongea sana.
Over the weekend kulikuwa na meeting Kwale, hawa majamaa wa broad based kina Joho walikuwa kule tu. Kuna mama fulani pale alikuwa ana attack hawa wase wa broad based, anawaambia kwamba sisi hatutaki broad based sahii.
Sisi mambo ya kuambiwa kwamba kuwe na broad based sisi hatutaki.
Like ukiangalia a very good percentage of many people wanasema kwamba Ruto akuwe one term.
Term, one term, one term.
Asante sana mama.
Yes. Ruto must go.
To secure this spot ya kwa tuko very confident na hii one term ni kuhakikisha kwamba watu wote tumeweka side yetu.
Na si kuchukua tu kura. Na hiyo siku ya kuvote utokee.
Watu watoke.
Na after kuvote ukae around, ulinde kura.
Ulinde kura.
I said sisi tutalinda kura. Whether you're going to live stream or you're not going to live stream, tuta make sure ati zile zimecastiwa, tumehesabu, tumetangaza na hatujakubali ziibiwe. So whatever you do, hata vile mlisema, tutalinda kura.
This is a mission for our lifetime. We have to see this through as a generation. This country cannot succeed like this. There are so many things that needs to change for this country to make sense.
I think the only thing yenye nafanya Kenya is not a dictatorship country is the constitution. The other time alikuwa na launch hii Kenya Beyond Vision 2060. Alikuwa anasema kwamba we need a new constitution. Constitution yenye we don't have to consult the people. Tunafanya. It's mandatory.
It is important that we engage in this exercise in the context of a new constitution. A new constitution that does not request us to consult the people. No, it is mandatory.
What?
Hey, bro, paka ni
He want to bypass public participation.
Ni mse like tukiweza mrudisha pale, walai tutaishi tu regret.
Democracy inasema hivi, sisi tumeamua tunataka ujinga, lakini kwa sababu tumeamua tunataka ujinga, tuachie ujinga wetu. Wewe idea yako nzuri sasa hatuitaki.
Kaa tu nayo.
You should just respect that we do not want it.
Na hii 2027 tunaenda kumtoa.
Ah, si lazima.
Tulete jamaa hapo mwenye atatusaidia.